Mgaya, una uhakika huyo ni mtoto wako?
Ndio, ni mwanangu. Si ndio mke wangu eh?
Mgaya, una uhakika hiyo ni damu yako? Hiyo sio damu yako Mgaya. Ingelikuwa damu yako, ungefanikiwa kumweka kwenye kiunga cha kafara. Hivyo basi, tunahitaji damu yako ili uweze kuongeza siku za kuishi. Pasi na hivyo, ni kifo tu ndicho kilichokuwepo mbele yako.
Ina maana sio mtoto wangu, si ndio? Ana baba mwingine.
Mgaya, siku kama leo nilijua itakuja itokee tu. Ndio maana sikutaka kuzaa na wewe, japokuwa nilikupenda sana.
Unasemaje wewe? Nimelea mimba mpaka anazaliwa mtoto na nikampenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Leo hii unakuja kuniambia kwamba sio damu yangu, sio mtoto wangu. Wewe
Eti ulikuwa unampenda. Hebu acha drama zako. Ndio sio mtoto wako. Na sikuona haja ya kukuzalia kwa sababu nilijua yote yatatokea haya. Na hata hivyo usingeona thamani yake, kwa sababu ungeishia kumtoa kafara kama ulivyokuwa unataka kufanya. Sasa sijui hapo nalalamika nini na kujifanya una uchungu sana kwa mtoto uliokuwa unataka kumuua. Yaani unachekesha wewe.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi?
Aha.
Big Boss, maisha yamekuwa shubiri.
Ah. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha pembeni, wao walikuwa wapo mbele yangu hivyo wananitazama. Sasa kuna mmoja nahisi ndio aliwatonya wale jamaa, akamwambia kwamba yule mnamuona pale ni tajiri milioni 50.
Vevo, hii nyumba ni kubwa sana na wala hupaswi kuishi peke yako. Ilitakiwa uwe na mlinzi Vevo, ili ukipatikana na matatizo kama hayo, basi awepo mtu wa kutoa taarifa eh? Sasa basi, nilikuwa nakusisitiza haraka sana ufanye ima ili uweze kutimiza masharti ambayo amekupa mkuu. Tembea tu na mama yako, mbona ize eh? Unaogopa? Ukifanya hivyo utaepukana nayo matatizo yote.
Mkango,
Ndiyo Vevo.
wewe unaelewa kila kitu. Unajua si rahisi mimi kuweza kufanya hilo sharti.
Kwa sababu kuna yule mchungaji tayari ameshaingilia kati. Kwa hiyo niko sasa hivi nikimshawishi yule mchungaji. Na akifanikiwa kuweza kuingia kwenye njia yangu, basi itakuwa ni njia rahisi ya mimi kuweza kumfikia mama yangu. Kwa hiyo nitakuwa natwanga maji kwenye kinu kama nitakuwa nataka kukamilisha swala la mama yangu kabla ya kukamilisha hili la mchungaji.
Asha! Vevo. Sikia sasa. Inatakiwa ufanye hii matena haraka na upesi, kwa sababu ukichelewa unaweza ukafa Vevo. Sawa? Embu kamata mbuzi uende ukachinje Vevo, ili hiyo hali ikuondoke haraka.
Kitu ambacho mimi nakifikiria ni bora nirudi zangu kijijini, nikaanze maisha yangu ya zamani kabisa, nirudi kuanza upya katika ufukara ili nikiepuke hichi kifo.
Sidhani kama hicho unachofikiria kipo sahihi. Umesahau kwamba wakati tunaingia katika hiki chama tulikula kiapo Mgaya, kwamba kila tulichokuwa nacho ni lazima tukitoe kwa ajili ya chama. Sasa labda nikukumbushe kitu kimoja Mgaya. Unasahau kwamba kila mwanachama amepigwa muhuri ambao anaonekana kila sehemu anayokwenda. Bila shaka utakuwa umesahau.
Lakini nitakuwa nimeachana nao kwa kila kitu. Nitakuwa nimerudisha mali zote za chama, nitakuwa nimerudisha kila nilichokipata kulingana na hichi chama. Sasa hapo nitakuwa nimekiepuka kifo na kuishi maisha yangu ya kawaida. Sidhani kama kutakuwa na haja ya mimi na wao kufuatiliana.
Mimi sitaki kukatisha tamaa katika hicho ambacho wewe unachofikiria. Mikakati ya chama unaijua, sheria za chama unazijua. Hakuna mtu ambaye halitoka katika chama akabaki akiwa salama. Sitaki kukatisha tamaa. Wewe fanya kile ambacho unahisi kwako kitakuwa sahihi.
Baba,
Habari za leo mama?
salama, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vipi afya yako? Unaendeleaje mamangu?
Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu bado anaendelea kunipigania. Mimi ni mzima wa afya.
Na haleluya. Na vipi kijana wako ameshawahi kuja kukujulia hali?
Kwa kweli hajawahi kuja kunijulia hali tangu siku ile alipokuja na kuondoka.
Okay. Samahani mama, naomba nikuulize swali jingine.
Niulize tu babangu.
Na kijana wako anashughulika na kazi gani huko mjini?
Mimi sijui kazi anayoifanya huko mjini, na wala sijawahi kufika mahali anapokaa na kujua maisha yake kiundani. Ila yeye waga anakujaga hapa.
Na umeshawahi kujua chanzo cha mafanikio yake?
Sijui. Ila kuna siku alikuja hapa akiwa na gari zuri na amependeza. Kwa kweli nilifurahi sana, nikiamini kuwa mwanangu sasa amefanikiwa, atanisaidia mimi mama yake na hii hali yangu ya umaskini niliyokuwa nayo. Lakini huwezi kuamini mtumishi wa Mungu, matokeo yake maisha yangu yako kama hivi unavyoyaona sasa.
Okay. Sasa mama, kitu pekee ambacho ningeweza kukushauri, jiepushe sana na aina ya misaada ambayo huwa anakupatia.
Una maana gani mtumishi? Inawezekana mwanangu akawa ni jambazi?
Sina maana hiyo. Naomba nikuache na amani ya Bwana.
Mkaka Mgaya. Mgaya, ni wewe? Za siku
Mzuri dadangu,
ni muda mrefu. Huu ni mwaka wa 10 sasa umeondoka hapa kijijini. Haki ya Mungu. Yaani hujashiriki hata mazishi ya mama yako. Mgaya, umepatwa na nini?
nimechoka, naomba nikapumzike.
Uko sawa lakini?
Nipo sawa,
Hata siamini kama nimekuona. Ni wewe?
naomba nikapumzike.
Basi naomba nikupokee mzigo.
Nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri.
Matula, karibu sana.
Kwa pesa, kwa
Asante.
Bila shaka huyu ndiye mgeni ambaye anataka kujiunga na chama.
Ndiyo yeye. Tena ni jasiri sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana kiongozi wangu. Yaani mimi kusema ukweli niliongea vizuri sana kaka Matula kwamba nakitaka hichi chama, na sio chama tu peke yake, yaani chama cha kuwa mabilionea eh. Kwa hapa unaponiona niko tayari. Kikubwa nachokitaka mimi niwe tajiri, niweze kumiliki mahela, nimiliki magari, majumba. Na unaponiona hapa mimi hapa kiongozi, niko tayari kwa kila kitu. Yaani katika swala zima la kutafuta hela, yaani kwenye michongo, mimi ni jasiri. Na nikiamua langu linafanikiwa. Basi Matula anijua vizuri mimi. Yaani niko tayari kufanya chochote kile ili niweze kutoka kwenye umaskini nilionao niingie kwenye ubilionea sasa. Hey, hata Matula anijua.
Bravo. I like your confidence.
Asante, nashukuru.
Chama chetu sisi ukijiunga kuwa tajiri ni swala la sekunde chache sana. Ni mfano tu wa kufumba macho na ukifumbua umekuwa tajiri.
Ama hapo ndo ninapopataka utajiri huu.
Lakini chama chetu kina masharti, na masharti hayo ni
Mume wangu, una tatizo gani? Mbona hivyo?
Niache mke wangu. Niache kidogo.
Naomba uniambie basi kilichokukuta huko, kwa sababu umetoka ukiwa sawa tu, umerudi ukiwa hivyo.
Naomba mma.
Mma?
Naomba mma.
Mma ndo nini? Yani maji au?
Mke wangu naomba maji. Nipe maji ya kunywa bwana.
Sawa.
Mke wangu, mkandikia nje au ni panapoangaza. Siku zote ng'ombe maskini hazai, basi akizaa ni tasa.
Kwani umekufanya nini huko mume wangu?
Niache kidogo, siko sawa. Mungu wangu, Mungu Baba, Mungu wangu, mikosi gani? Oh.
Hello, Amchi, Chris Bando, Bei Kitonga. Kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu na kuendelea, na kifurushi hicho kinadumu ndani ya miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi sana. Unatuma hela, anakuunga kwa uaminifu mkubwa sana. Ili kumpata Chris Bando, utampata kwa namba 0717 048 048 au 0615 754 303. Chris Bando, Bei Kitonga.
Lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao